Jamani, ndugu zangu na watu wangu na marafiki zangu, niwashukuru sana kwa neema ya Kristo na kwa jinsi mlivyojitoa na vitu mlivyonichangia vyote mlivyotoa, na nimevifikisha kwa mtumishi wa Mungu, nimevileta, nimekuja madhabahuni huku. Vitu vyenyewe ni kuna mabati hapa kadha wa kadha tumeyapata kutoka kwa watu, ndugu na jamaa na marafiki, tumepata mabati haya hapa. Pia tuna meza hii hapa, meza ya mtumishi wa Mungu tumemletea kwa ajili ya kuendeshea ibada. Pia kuna vitambaa tumekuja kumsupport mtumishi wa Mungu. Kuna viti pia, kuna viti hapa vizuri kabisa vya kiti cha baba na kiti cha mama, vyote viko hapa. Kwa hiyo nipende tu kumuita mtumishi wa Mungu hapa aweze kuzungumza mawili matatu ili aweze kutoa neno lake kuhusiana na tumekuja vitu ambavyo tumekuja kufanyaje, kuja kumsupport tena kwa mara nyingine. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Amen. Naomba nikusalimie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni baraka sana siku ya leo ya tarehe 23 mwezi Novemba 2023. Nimepokea tena vifaa vya ujenzi kama vile mabati, lakini pia nimepokea na viti vya madhabahuni kwa ajili ya kukalia, lakini pia nimepokea na meza. Ni baraka sana siku ya leo. Mungu awabariki sana wote mliosapoti ujenzi huu wa madhabahu hii ya Bwana takatifu ambayo inajengwa, na tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa ajili ya wote.
Amina.
Lakini pia nipende kushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kwa sababu bado Mungu anaendelea kutulinda na amani ya Tanzania inazidi kutawala. Niseme kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana na awabariki wote ambao wamekubali kupokea wito huu wa kusapoti kazi ya Mungu, kwa sababu umewaambia wengi, lakini watu hawa wamesema kwamba mchango wetu ni huu.
Amina, mtumishi wa Mungu. Amina, mtumishi wa Mungu. Ndio. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Mungu akubariki.